Namba ngapi?
Nitajie mechi ambayo Maema ameanza.
Huwa mara nyingi nyingi sana.
Sasa Mchome, hawa wachezaji ambao wanakuja Simba kutoka Mamelodi.
Wasabu.
Sio kweli, sio kweli. Muongo huyu bana, sio kweli wewe.
Mamelodi first 11. Kuna kina Mokoena, kuna Madiba, kuna Aliende. Tunawajua wachezaji wa Mamelodi. Nenda kamchukua fullback Madiba.
Tumemchukua Rushine.
Sabu.
Rushine sabu. Rushine sio sabu.
Kwanza wewe ni mtu wa Kigoma mwenzangu. Kimila zetu kutoboa pua ni nini?
Ah, usio atatoboa pua. Atoboa mchezaji wako ametoboa pua.
Katoboa.
Mchezaji wako
Mimi naonesha picha hii hapa. Katoboa pua. Katoboa pua.
Kwani kutoboa pua nini maana yake?
Wewe beki. Beki ni nafasi ya mtu mwenye roho mbaya. Wewe roho mbaya gani umetoboa pua?
Wewe Simba kweli wewe? Au sio Simba bwana? Wazee sio Simba bwana. Endeni bwana, au sio Simba.
Tumalize na Sufi.
Jamani, Faisal ana ndoto ya kuchezea Simba. Faisal ni mchezaji akija Simba mimi mwenyewe nitafurahi. Lakini wachezaji wana phase tatu, naongea kisomi na kufundisha na wewe dokta wa mchongo. Kuna increase phase.
Mama yangu wewe.
Kuna maintain phase.
Mama yangu.
Kuna decrease phase.
Eh, uongo decrease.
Ushanielewa.
Hicho Kiingereza hakipo.
Ushanielewa.
Acha uongo.
Natoa elimu.
Decrease ya.
Na huyu anisikilize.
Hicho Kiingereza hakipo umekitoa wapi?
Kuna phase ambayo mchezaji anakuwa ni chini miaka 15 hadi miaka 25. Hiyo ni phase ambayo mchezaji anafanyaje? Kiwango chake kinakuwa. Ukimsajili anaweza akakofa kitu kwenye klabu. Kuna phase ambayo ya maintain phase ni miaka 25 hadi 30. Unaelewa vizuri? Mchezaji ana maintain hapo. Kuanzia miaka 30 kwenda mbele mchezaji kiwango kinashuka.
Sio kweli.
Faisal ana miaka zaidi ya 29.
Sio kweli.
Nani anabisha? Kazaliwa 92.
Wewe mchezaji Miaka 30 kiwango kinashuka.
Kinashuka.
Ronaldo miaka 40 afanya nini?
Lakini sikasajiliwa Msimbazi.
Msimu huu.
Ndio umesema wafanye nini?
Daza na mdai laki
Kama asiposajiliwa Msimbazi Faisal, mimi ndaiwe milioni 1 na wewe.
Ah, mbona unatoa mimi?
Ah, wewe umesema hela utaki.
Mimi nikwambia nakupa 500,000, usijisaulishe.
Na akisajiliwa Simba Faisal msimu huu, nachukua 500,000 kwa huyu mdogo wake na Mangungu.
Asiposajiliwa Blaza, mimi kitu nachokia hapa na uhakika nacho.
Nakupa 500,000.
Mimi naongea
Wewe huna uhakika huo bwana, uhakika gani wewe bwana?
Kama Faisal angesajiliwa Simba ningewaambia.
Wewe.
Bwana ndugu zetu tumalize na jambo la tumalize na jambo la chani kwa pamoja.
Hivi wewe
Chani wanafanya hamasa Simba.
Ah, cha cha cha
Jambo la taifa hili. Jambo la taifa Mchome tafadhali.
Ah,
Kwa heshima.